Halafu wewe uje kuzidandia na kuzimiliki bure hapo, yani atakubidi akuletee visa hizo, uanze kwenda kwa waganga utoe kafara.
Mm.
Sasa tunaingia katika kwenye kazi ya Mungu
Sawa.
ili kusudi ulimwengu usadiki, ambao wako katika kwenye giza ufumbuliwe giza, wajue kwamba ni nini kinachofanyika.
Mm.
Yaani mimi mpaka sasa hivi mimi nina roho ya kutaka kwamba watu wamjue Mungu, asasa tumjue Mungu, kwa sababu wameshapita watu wengi, ambao watu wamepita ni wengi, ambao hawa hata lile agano la kale lililopita liliwafufua watakatifu.
Mm. Sawa. Mm. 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 Ndio.
Watakatifu ndio waliofanyaje? Ndio waliofufuliwa.
Sawa.
Lile agano la kale watakatifu ndio waliofufuliwa.
Mm.
Unaona sasa?
Ndio.
Ambao yani wa sasa hivi, unaona sasa, na wale wakati Yesu anakata roho pale pale msalabani, ndipo na lile agano la kale wale watakatifu wanafufuka.
Mm.
Soma hapo katika kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa kuanzia 51.
Mathayo sura 27 mstari wa 51. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Amina. Yani mpaka leo hii wao walisema hakika, wakauona uhakika kwamba huyu alikuwa na mwana wa Mungu, lakini hawakuenda kutubu.
Mm. Wa Mungu. Mm. Mm.
Hawakwenda kutubu kwamba kwa kuwa tumeshatenda dhambi hii, tumeshapigana na mwana wa Mungu, tumemuua, sasa tutubu ili tuwakusanye wale wanafunzi wake waliobaki, waje hapa waone jinsi watakavyofanyaje.
Mm. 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 Mm.
Hilo ndio linaloleta shida.
Sawa.
Alafu wewe angalia ulimwengu wa sasa, unapo mtu kumwanza kumwambia neno la Mungu, baada ya kukupenda na kuchukia,
Mm.
anajenga hasira.
Yeah.
Kwa sababu unajenga hasira kwa sababu ya kuambiwa utakatifu, ili uokoe roho yako usije ukaangamia jehanamu.
Ndio.
Yaani mtu anakuwa ameshadanganywa yani ameshadanganywa na shetani.
Eh.
Unaona sasa?
Mhm.
Mtu ameshadanganywa na shetani. Kwa hiyo yani sasa wale watakatifu wa agano la kale walishafanyaje? Walifufuka siku ile Yesu alipokata roho.
Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Lakini kwa agano hii jipya, anayeenda tena kufufua ni Yesu mwenyewe. Tuiangalie katika kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6. Yohana sura ya 6.
Mstari
Yohana sura ya 6, sura ya 6 tutaanzia ule mstari wa tuanzie mstari wa 66.
66.
Yani tuanzie mstari wa 41. Yani huko tutafika.
Basi Wayahudi Wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichokuwa kutoka mbinguni, kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amini, amini nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Amen. Kwa hiyo ni mtu ambaye anachenga kwa Yesu hana ufufuo. Mtu ambaye anachenga kwa Yesu hana ufufuo. Dunia hii kwa sasa, tangia kipindi cha walipo baba yetu na baba yetu Adamu na mama yetu Hawa walipokula lile tunda, tangia hapo Mungu aliwafukuza. Aliwafukuza kwenye bustani ya Edeni. Unaona sasa?
Ndio.
Kwa hiyo tangia hapo alipowafukuza, maana yake kuwafukuza, aliwafukuza ndani ya moyo wake,
Sawa.
ambako Yesu anasema mtu akinikaribisha kwake nami nitamkaribisha kwangu, nile naye ninywe naye milele hata milele.
Milele.
Unaona sasa? Yaani Yesu anaingia ndani ya moyo kwa ajili ya maana, kuingia ndani ya moyo ni upendo. Kama yani upendo ule, unaona kama watu walio wengi wanamkataa Yesu, wanampenda Muhammad, Waislamu. Waroma wanamfanya Yesu kwamba hana nguvu, aliye na nguvu ni mama yake Maria. Unaona sasa?
Ndio.
Yaani ina maana wanachengachengesha mambo mengi ambayo yafanye kwamba watu wasipate kufanya.
Yeah.
Yani baada ya kumpenda Yesu ukampenda binadamu aliyekufa hata akufufuka, huyo je, angekuwa na uwezo angefufuka sasa.
Yeah.
Unaona sasa? Hapo ndipo Yesu anaposema kwamba aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ni mtu yule ambaye amekubali kubatizwa kwenye maji mengi ya Jordan pale, unaona, aliyekubali kujifunza darasa la Roho Mtakatifu, aliyekubali kujifunza darasa la mitume. Kwa sababu huku nyuma tuliona mitume walipokusanyika waliona kwamba vitu walivyo navyo sio mali zao.
Yeah. Ndio.
Waliamua wauze mashamba, majumba, walete miguuni mwa mitume Simioni Petero.
Ndio.
Kwa sababu hesabu ya mitume inaendelea mpaka sasa hivi. Kama mtu anajidanganya kwamba ataingia mbinguni kwa ajili ya kuja kanisani kusali, huyu amejidanganya.
Sawa.
Kuja hapa ni darasa la kujifunza tunampataje Roho Mtakatifu,
Ndio.
tunaipokeaje ile nguvu. Unaona? Soma hapa Matendo ya Mitume. Unaona? Tunaipata wapi nguvu? Bila nguvu mtu hata atapata kumuona Yesu hata saa moja.
Matendo ngapi?
Matendo ya Mitume sura ya kwanza tunaenda na mstari wa 8.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amin. Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuijia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Somalia na Uyahudi na kando kando zote nchi zote.
Mm.
Lakini inayosababisha kupata nguvu ni Roho Mtakatifu. Hata ukiwa unapita sehemu mtu ana pepo, pepo linaweza likakukimbia, hata kumfikia utafanyaje?
Mm.
Hujamfikia.
Mm.
Sio kuanza kunigana. Mtu anaweza akatolewa pepo leo. Yaani hii tuisome vizuri.
Mm.
Tusiposoma vizuri, tukasoma neno la Mungu na neno la, yani tukalielewa, tukashindwa kuchambua neno la Kristo au yani neno la Kristo na neno la kishetani.
Ndio.
Kwa sababu kama hauna nguvu ya Roho Mtakatifu, pepo hawezi kukukimbia na huwezi kutoa mtu pepo, bali yani kanisa lako litakuwa limejaa mapepo.
Yeah. Yeah.
Unaona sasa? Litakuwa limejaa mapepo, na hao ndio watakaogeuzwa kuwa manabii wa uongo kwa ajili ya kwamba eti wananena kwa lugha mpya.
Ndio.
Unaona sasa?
Mm.
Kwa sababu hawajapokea nguvu.
Yeah.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba walipokuwa wamekusanyika pale, aliwaambia wanafunzi wake waliletewa na mama mmoja alileta binti wake akiwa anaanguka pepo.
Mm. Sawa.
Akawaomba wanafunzi, akakuta Yesu hayupo.
Mm.
Nimeleta binti wangu anaanguka mapepo, anateseka, yanamtesa sana.
Mm. Mm.
Wao wakashindwa kumtoa pepo.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Wakabidi wamsubirie nani? Yesu. Yesu aliwaambia, yani nitachukulia na ninyi mpaka lini?
Mm.
Enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka.
Mm.
Unaona sasa? Mungekuwa na imani angalau chembe ya haradali, mungekuambia mti wa mkuyu huu ongoka, ukaondoka.
Mm.
Unaona sasa?
Ndio.
Hilo yani liko hapo hapo. Ninaongea haya kwa ajili ya kujenga neno la Kristo.
Ndio.
Unaona? Lakini nina shuhuda, unaona, ambayo naishuhudia mbele ya watu.
Mm. Ndio. Ndio.
Unaona? Waache mzamzaa, watu wameishiria pabaya.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
Wameishiria pabaya. Kama Waislamu wamedanganya watu moja kwa moja, na wao wakiwa wanafanya hivyo wanafikiri kwamba yani wao wanahesabu kwamba utajiri wa mali, unaona, wanazozitafuta.
Mm. Yeah.
Hawajui kwamba hivi vitu vyote viliumbwa na Mungu, lakini vingine viko katika kwenye mateka ya shetani.
Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Viko katika kwenye mateka ya nani? Ya shetani. Kuwa na mali, unaona, na shetani anazo mali.
Mm.
Tutasoma pale, soma pale uangalie hapo katika kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4.
Mstari wa ngapi?
Unaona, Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4 tutasoma sura ya 4, tutaanzia mstari wa kuanzia mstari wa 12.
Mm. Mm.
Sio 12. Rudi hapo mstari wa 7.
Kuanzia mstari wa 7.
Usi.
Mathayo 4 mstari kuanzia wa 7. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Amen. Amen. Unaona sasa hapo mimi nilipochukuliwa na malaika tukasimama pale kwenye ule mlima, unaona kwenye mlima mwingine hivi, unaona unaonekana mji mkubwa unawaka kila kitu. Aliponisogeza pale ndipo nilipopata utawala wa kujua kwamba kumbe ina maana pale ndipo kitovu cha utajiri mkubwa unakotokezea pale pale.
Sawa.
Yaani mtu kama anataka kuenda kwa mganga anajiunga kupitia pale, yaani mganga anamuunga, lakini kulingana wanaangalia sadaka yako ilivyo.
Sawa. Sawa.
Kama ni sadaka yako ya kuku, unaona wanajua kwamba sadaka yako ya kuku inaweza kila mwaka ikawa naleta mtu huyu, inaua mtu mmoja kwenye ukoo wako.
Mmoja.
Ndio maana unaona kwamba kuna kafara ya mchawi ili mtu apate uchawi ulio mkubwa. Kuna kafara, unaona sasa, ya mtu ambao apate uzinzi.
Sawa.
Uzinzi unakuwa mpaka unakuwa umaraya, anaacha ndoa yake.
Ndio.
Yani unapotoka hapa akaenda kwa mganga kwamba anataka apendwe, unaona sasa, yani anaenda kutafuta dawa ili wanaume wafanyeje, wampende. Unaona sasa, anapofika pale kwa mganga anampa dawa, wanafanya agano.
Ndio.
Unaona sasa, kuna kitu ambacho watakachokifanya kati ya kuku au kutoa fedha au kutoa fedha.
Ndio. Sawa.
Tayari hiyo ni kafara ambao yani mtu yule ameenda ili apendwe, wanaume wampende.
Ndio.
Unaona, akishaitolea hiyo, unaona sasa, kila mwaka kuna watu watakao kuwa na kufa. Unaona sasa, kuna watu ambao watakuwa wanafanyaje, wanakufa.
Wanakufa.
Kama hao wakina hao wanawake wanakimbilia kwenye mabaa ya watu kwenda eti kuomba kazi. Anakuta mwanamke ameomba kazi, akiomba kazi mule akamwajiri, wakaanza umaraya wao. Inaweza samekubali yeye, samekubali kuwa wa kwake. Walio wengi wanakufa ghafla, wanagongwa kichwa, ni kafara yake natimia, analipa deni.
Sawa.
Kwa sababu mtu wa baa ana uzao. Mtu anaweza akatoka kwao akaja pale, unaona, mtu akaja pale akazaliwa na yule baada, wakati mama yake alikuwa anamtuma anamwagizia kitu anakataa. Baba yake alikuwa anamwambia kwamba njoo kutume sehemu fulani, anakunja uso, au tuende shambani, anakunja uso. Lakini anapoenda kuajiriwa pale kwenye baa, yani yule tajiri wa yule mtu aliyemwajiri anamsikiliza kuliko hata baba yake au mama yake.
Sawa.
Unajua tatizo ni nini? Ni kwa sababu yeye alitoa kafara apate uzao wa kuzaa watu walio wengi.
Sawa.
Unaona sasa, katika uzao wale watu walionao hawezi kumaliza miaka miwili walio wengi, hajaua.
Sawa.
Unaona, utaenda mule kwenye hoteli yake, kwenye baa yake, unamtumikia na baa yake inazidi kuwini, lakini utashtukia mtu fulani aliyekuwa anauza mule kwenye baa alifariki, ni kafara imetolewa. Unaona sasa, kama kafara za Wasabato, siku ya Sabato, ya Jumamosi.
Sawa.
Sabato ni Yesu, ila sasa kuna siku ambao siku ile walikuwa naitolea kafara.
Sawa.
Unaona sasa, ile siku ilikuwa natolewa kafara kila maandalio ya Sabato mpaka watoe mtu huyu mmoja wamtoe kafara.
Sawa.
Ndio maana Sabato inakuwa na nguvu.
Sawa.
Ukifunua hapo Mathayo 27. Mathayo 27. Kwa hiyo ule mji niliouona utauona hapa sasa hivi.
Sawa.
Ndio uliomiliki utajiri mkubwa ambao wanasema kwamba fedha wanapewa na nani? Na Mungu.
Kuna haja ya kusoma hiyo?
Soma Mathayo hiyo, yani tuone siku ya kafara hizo. Ndio maana
Mathayo 27.
mstari wa kuanzia 15.
Basi wakati wa sikukuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba.
Aha.
Basi
Yaani tunachotafuta ni desturi. Maana ya desturi yani kawaida. Yani ilikuwa ni kawaida, yani ilikuwa ni mazoea yake.
mm, mm, mm,
Unaona, mtu aliyezini wakaenda wakamhukumu mule kwenye gereza lao, hawa aliyoiba, hawa aliyegundulika na kitu chochote akahukumiwa.
mm,
Desturi ya liwali mpaka awafunguliwe siku ya Ijumaa. Unaona sasa, siku ya Ijumaa mpaka awafungulie mtu huyu mmoja.
mm, mm. Mmoja.
Wakishamaliza kumuua, unaona sasa, unaona shetani ujanja wake alionao.
Mm, mm,
Wakishamaliza kufanyaje?
kumuua.
Kumuua, ndipo wanapoenda Jumamosi, wanaamka wanaenda kuandaa nini?
Mm, mm.
Sabato.
Sawa
Mpaka yani hiyo ndio ilikuwa ni kafara.
sawa.
Sasa hiyo kafara shetani alipoigundua, Yesu alisema hekalu hili nitalivunja kwa siku moja, lakini nitalijenga kwa siku tatu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo alipomaliza kulivunja pale miamba ikapasuka, lile pazia likapasuka, ile hekalu alikuonekana hadi mpaka leo, bali wao wanaoliendeleza, unaona, hawana, lilishatolewa kafara nyingi za watu.
Mm. Sawa. Mm. Ndio.
Hata Yesu mwenyewe alitolewa kafara. Ukisoma katika Ibrania huku anasema Mungu alimtoa kafara ili yani alitolewa kafara, alimsadaka, ina maana alimtoa sadaka, akamsadaka ili aje katika kwenye kikosi cha hao watu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Unaona sasa?
Ndio.
Kwa yani utajiri wao ulikuwa katika kwenye ibada zao hizo. Unaona? Wakishatoa kafara wakaua mtu, shetani kwake hata leo hii ukitaka kutoa kafara wewe yani unakuwa karibu na nani?
Mm.
Na shetani.
Okay.
Na utakachohitaji anakuwa anakuletea.
Mm.
Unaona sasa? Basi kwa hiyo ule ambako tulikuwa tukiongelea pale, kwa sababu shetani naye ana mali.
Mm.
Unaona, shetani ana mali. Shetani ana mali.
Mm.
Ule ufahari aliyomuonesha Yesu, unaona sasa, ndio unaotawala mpaka sasa hivi.
Mm. Ndio.
Na hapa hapo ndio kila mmoja anaposema kwamba yeye ameongea na nani? Na Mungu.
Naam.
Unaona sasa, kama angekuwa anaongea na Mungu tusingeona huku Yesu analalamika sana, mpaka wanamwambia kwamba amefanyaje huyu mtu, mpaka anatuambia kwamba sisi tunakula mwili wake.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa amezaliwa hapa kwa Yusufu, alafu amefanyaje?
Ndio.
Anasema kwamba ametokea mbinguni wakati alizaliwa na Yusufu.
Mm. Ndio.
Na ukirudi katika kwenye watu wa dunia hii, kila mmoja anakuambia mimi ninatokana na nani? Na Yesu.
Mm. Ndio.
Huwezi kutokana na Yesu kabla hujaamini ubatizo wake.
Sawa.
Huwezi kutokana na Yesu wakati wewe hujaamini kumpokea Roho Mtakatifu
Mm.
hata siku moja. Mimi ninaona kwamba watu tunapotezwa kwa ajili ya mali, lakini hata Mungu ana na Mungu ana mali za kutosha.
Mm.
Kwa ule mji mimi nilioonyeshwa, ule mji wa yule queen, ndio naona mpaka sasa hivi ndio utawala wanaotawala. Lakini kwa sasa hivi Yesu, yani watu watazidi kuhangaika.
Mm. Sawa.
Yani mtu ambaye ataenda kinyume na Yesu, huyu anaenda kuangamia.
Mm. Okay.
Atakaenda yani kinyume na Yesu, huyu anaenda kuangamia.
Mm. Amina. Amina.
Yani nakwambia hana maisha, muda wote hana maisha.
Mm.
Yani mtu asipotengeneza mapema, akapokea ubatizo, akamaliza kubatizwa, akafundishwa darasa la Roho Mtakatifu.
Ndio. Mm. Mm.
Darasa la Roho Mtakatifu liko hivi. Darasa la Roho Mtakatifu linapenda mtu aliyejitoa mwanga kishujaa.
Sawa. Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Kwa kufunga, kwa kuomba maombi ambayo hayana kikomo, kukesha.
Mm. Ndio. Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Kwa mtu mwenye kupenda ibada kuliko vitu vyote.
Sawa.
Yaani mtu ikifika siku ya ibada Anaweza akakupigia kwamba ninakuletea milioni 100 na umeshavaa kwenda kanisani, milioni 100 unabidi kuziacha.
Mm. Eh.
Unaona sasa, ufate Yesu mwenyewe.
Sawa. Mm. Mm.
Yesu anasema kwamba msisumbukie kesho, kesho itajisumbukia yenyewe.
Ndio.
Unaona sasa, tofauti na mtu kutengeneza ibada.
Mm.
Unaona sasa, akatengeneza ibada ya Yesu. Maana Yesu sisi anasema ulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku za mwisho.
Mm.
Unaona sasa, haya, kuna darasa tulilotoka nalo la Waroma, Waislamu na dini zote zilizozunguka.
Mm. Mm.
Ukienda kuwaendea ukawauliza, mtu anapokufa
Mm.
anaenda wapi?
Eh.
Je, anapokufa wao wanakuambia kwamba roho yake inaenda mbinguni.
Mm.
Ndivyo wanavyosema.
Kila mtu. Eh.
Roho yake inaenda mbinguni. Huku Yesu anasema kwamba mtu akifa nitamfufua siku ya mwisho.
Mm.
Roho yako imeenda mbinguni, alafu Yesu aje kukufufua tena?
Haiwezekani.
Tuamini la nani? Tuamini la hao watu wanadamu au tumwamini Yesu anayosema?
Yesu.
Kwa hiyo yani hapo kama yani watu, ndio maana mimi ninahubiria ulimwengu na wapa shuhuda hizi za Mungu.
Mm.
Watu wacha, yani mtu aache kudanganya watu. Anaabudu majini kwa ajili ya kumpa fedha, aendelee, asidanganye watu kwamba tunamwabudu Mungu, ayataje.
Mm.
Anaabudu mizimu aitaje.
Eh.
Unaona sasa kwamba mimi naenda kwa mganga raivu, unaona, na mganga amwambie kwamba mimi nina mizimu au mimi nina majini.
Eh.
Kama unataka majini nikupe, sio kuwadanganya kwa ajili ya jani wala mti huu.
Eh.
Unaona sasa.
Eh.
Kwa hiyo yani, unapoangalia katika kwenye utawala wa kutoa sadaka, unapochinja kuku kwa mganga, kuna watu wako uliowatoa.
Mm.
Unapochinja mbuzi kwa mganga, kuna watu wako umewatoa kafara, kati ya kuzaa vilema au kazaa zezeta.
Mm. Mm.
Unaona, kafara imo ndani inakuwa inazunguka kwenye ukoo.
Ndio.
Yani unaweza wewe ukazaa mtoto, mtoto wako akazaa mtoto mwingine, lakini mtoto mwingine akaja kuzaa mtoto ambaye wakaanza kuzaa vilema. Kumbe wewe huko nyuma ulishaitambikia hiyo ukoo wako.
Ndio.
Ndio naona kwamba yani ninachokuambia, mtu anayetaka kukuza karama ya uchawi, unaona sasa, mpaka atoe sadaka ya kafara.
Mm. Mm.
Unaona sasa, mtu akitaka kukuza karama ya mali mpaka atoe karama ya, mpaka atoe sadaka ya, atoe kafara ya mtu.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Unaona sasa, wao watafanya pale, watachinja, watafanyaje, lakini kila mwaka kuna wengine wanaseni mikataba ya watu wake kuwa wanakufa, au wengine wanasaini mikataba, una ndugu zako wote, unaona wote watafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Wote hawatapata akili.
Ndio.
Yaani mtu anaweza akasoma darasa la kwanza mpaka la saba hajawahi kujua hata chochote.
Mm.
Unaona, mtu anasoma mpaka form 4. Yaani zipo familia ambazo yani kwa hawanaga hata mipango ya kusoma. Unaona?
Wapo wapo tu.
Yani wapo kabisa. Unaona? Hata ni mimi nikiangalia nyumbani pale, yani elimu ilikuwa ipo tu. Kitu ambacho kinakuja kama bahati.
Ndio. Mhm.
Ni kitu ambacho kinakuja kama bahati. Kuna familia zingine walizitolea kafara ili wasifanikiwe. Yaani mule kwenye ukoo wapo watu ambao yani amiliki milioni 1 kuikamata keshi, wapo ambao haijui. Yaani hata ukiiona hiyo familia, yani ukifika tu unakuwa umeshaiona hii familia ni yara, yani hivyo hivyo tu. Mtu mwingine anakunja litumbako, anakunja pale, anaanza kupuliza makoti yote yalishafanana ya mizimu. Unaona sasa, masuruali yalishakatika. Yani ina maana ukimpa kama shati, yani anafurahi sana, anaona kama ni kitu cha faida sana. Unaona sasa, ni familia zinatambikiwa. Mtu mmoja anapewa mali na shetani.
Anakula vizuri, lakini kizazi kitakachokuja kuanzia hapo kitakuwa ni kizazi cha mateso. Mtu anafungua hoteli anaenda kwa mganga kufanya kafara. Unaona? Wewe ukienda mule kuajiriwa kwenye ile hoteli ni lazima yani utashtukia, yani wewe mwenyewe mule kuna siku ya sherehe. Kuna siku ya sherehe mtakula, watachinja, lakini damu imeenda kwa shetani. Nyinyi nyote mliokula kwa yule tajiri, unaona sasa mtakuwa mmekula vya kafara. Kati ya watu wangapi utashtukia moja kwamba aliondoka sijui akafia nyumbani, utashtukia moja kwamba sijui alipata ajali, sijui akafa. Yaani watu dunia nzima inabaki, kwa sababu hilo ni chimbuko la Sabato, ambako Jumamosi ilikuwa ni siku ya kafara. Sasa hilo kulingana Yesu alilivunja, sasa likabidi shetani alitengeneze ili mtu ajitolee yeye kafara kwa kila mmoja mmoja. Kama sasa hivi utakatifu tulionao ni kwa, yani mtu anajitakia kwamba mimi ninajichagulia Yesu, yani unajichagulia, hakuna mtu anayekulazimisha. Au unachagua kwenda kwa Muhammad. Unaona? Wanaoenda kule kwa Muhammad sio kwamba wana haja ya mbingu, bali wana haja ya ufalme wa dunia tu, utajiri. Awashe hudi zake na ubani, afukize, aende kwa waganga, lakini shida yake apate gari, apate utajiri, apate mali.